Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh Sha'rawi katika maneno yake ya hikma, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema alkhawfu min Allahi shajaa wa ibadatuhu hurriya wadhullu lahu karama wa ma'rifatuhu yaqin. Anasema الخوف من الله شجاعة وعبادته حرية والذل له كرامة ومعرفته يقين. Maneno mazito sana haya. Alkhawfu min Allah shajaa, naam. Kumwogopa Allah ni ushujaa mkubwa, naam. Maneno hikma, naam. Kumwogopa Allah ni ushujaa mkubwa, naam, ni ushujaa mkubwa sana, kwa sababu tujue binadamu anamhitajia Allah kwa kila kitu. Leo yule unayemwogopa unamwogopa kwa sababu ya ile neema anayokupa, ikiwa babako, ikiwa mamako, ikiwa mwalimu wako, ikiwa bosi wako katika kazi, ikiwa mfalme wako, ikiwa yote yule ambaye aliyeumbwa kama wewe binadamu, unajua ndo maisha yako yanaongoka, yanatengenea kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumwogopa yeye, ili aridhike na wewe, akupe kile ile maslaha yako duniani. Kefu yule anayekupa uzima, akakupa siha, akakupa riziki, akakupa kila kitu duniani, halafu akakuandalia pepo na starehe za milele kwa akhera, aliyekuumba kwa rehma na fadhila zake, akakuleta duniani, akakupa hidaya, hastahiki kuogopa kweli? Ndio kwa maana ukisikia kauli rasul hikma makhafat Allah, ile hikma ya hali ya juu kabisa ni kumwogopa Allah, kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu kunakusababisha wewe uongoke, unyoke katika nia, katika kauli, katika amali zako zote, bali na amali za nyoyoni pia. Amali za moyo ndio zenye kurakibisha amali zote nyinginezo. Kwa hivyo lazima umwogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapomwogopa inakupeleka, unapoogopa Mwenyezi Mungu ukatii maamrisho yake. Na yeye akasema fala takhafuhum, sema usiogope mashetani au wengine wote, viumbe tu hivyo. Fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin, niogopeni mimi. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anastahili kuogopa, na kumwogopa Mwenyezi Mungu, alkhawfu yuaddi ila ma'rifati llah, inakufikisha kwenye kumjua Mwenyezi Mungu vilivyo, na kwa hivyo waridhwanillah, unapata radhi zake. Naam. Kwa hivyo mtu akitaka asitake, atakitaka asitake, lazima atarudi kwa Mola wake, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayuha nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, nyote nyinyi binadamu ni mafakiri mbele ya Mwenyezi Mungu, mnamhitajia Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, na Mwenyezi Mungu ndio mkwasi, ndio mwenye anajitosheleza kwa kila kitu. Kwa hivyo ni ushujaa mkubwa sana kwamba mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu. Ushujaa ule unamfanya mtu huyu asiogope chochote kingine kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Inamtia nguvu na uhodari na ujasiri, kwa sababu anajua anachokitaka Mwenyezi Mungu tu ndio kinachokuwa, na asichokitaka hakiwi. Binadamu hana uwezo wote. Na kwa hivyo anasema tena wa ibadatuhu hurriya, na kumwabudu Mwenyezi Mungu ni uhuru. Binadamu yuko huru kabisa anapokuwa anamwabudu Mola wake, kwa sababu unapomwabudu Mwenyezi Mungu unakuwa ule moyo wako unamwogopa ghairi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa huna Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, basi moyo wako unakuwa na hofu kubwa sana kwa binadamu wenzio, kwa makhluk aliyeumbwa kama wewe.
Na ili ujitoe huru kutokana na utumwa wa binadamu ukawa huru, basi lazima ujue kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio atakayokutoa katika utumwa huo, ikawa huogopi ila Mwenyezi Mungu. Na kama alivyosema, ibadatullah ni huria, kumwabudu Mwenyezi Mungu ni uhuru, kwa sababu maulamaa wa sheria wanagawa ibada katika Uislamu sehemu mbili: ibadatul jawarih, ibada ya viungo, na ibadatul qulub, na ibada ya mioyo. Ibada za viungo ndio vyote hivyo, sala na funga na zaka na haji, kwenda hija na mengineyo, sala za nawafil na ibada zote nyingine. Ama ibadatul qulub, ibada za moyo, inakuja katika ikhlas, ikhlas lillah, na nia safi na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na kujidhalilisha mbele yake na kujifanya wewe si chochote si yote mbele ya Allah, ukamtii na ukamsujudia na ukamuomba kila unachokitaka. Hapo ndo utapoona raha. Raha ya nini? Ya ibadatul qulub. Na ibadatul qulub, ukishamuona kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa kutiiwa na kuabudiwa na kutekeleza maamrisho yake yote, anakufanya wewe uwe huru. Ndo hapo unapata nini? Ibada nini? Ndio uhuru. Unapata ibadatullah, inapata huria, inakufanya wewe kwamba moyo wako kila ukizidi mapenzi na kuzidi kumwabudu yeye, na pande unahisi kuwa una nguvu zaidi na unakuwa una uhuru zaidi, kwamba huogopi chochote ila Mwenyezi Mungu tu. Na moyo unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa unatengenea kwa mambo mengi sana. Anatawakal kwa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu anajua man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, anatawakal kwa Mwenyezi Mungu basi anamtosha. Unatawakal kwa kiumbe aliyekuwa hana, asiyekuwa na uwezo wote wa kukusaidia, kwa nini hutawakal kwa yule mwenye uwezo wa kila jambo? Ikisha akasema wadhullu lahu karama, kujidhalilisha mbele ya Mola wako basi hii ni heshima na utukufu. Mwenyezi Mungu anakukirimu kwa sababu unapokuwa unajidhalilisha mbele yako kwa kusujudu na kusema mimi mnyonge mbele yako ya Rab, Mwenyezi Mungu anakuinua mbele za waja wengine, mbele za waja wake, anakujalia kwamba wewe mtukufu mbele za watu na watu kukupenda. Kwa hivyo kujidhalilisha kwake ni heshima kwako, unaiona natija yake unapokabiliana na binadamu wenzio, wakakuheshimu, wakakupa kila lile ambalo unastahili kupewa la ubora mbele ya watu, kwa sababu kila ukiwa mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu zaidi na kujidhalilisha kwake zaidi, Mwenyezi Mungu anakuinua mbele ya ibada, mbele ya waja wake, na kukuonesha ule utukufu wako kwa wao, kwa sababu wewe umemtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na hii inakupeleka nini? Kumjua Mwenyezi Mungu zaidi, wa maarifatuhu yaqin na kumjua Mwenyezi Mungu ni yaqini, unapata yaqini zaidi, kwa sababu unapokuwa unakuwa na yaqini kwamba Mwenyezi Mungu ndio mweza kila jambo, unamwabudu ipasavyo kumwabudu. Kwa hiyo matunda ya yaqini billah kwamba Allah ndiye mweza kila jambo, kwamba Allah ndiye anastahili kuabudiwa. Ndio, kwa sababu unajua nitapomkabili siku ya Kiyama na hisabu yangu nitakutana nayo pale utapopewa kitabu chako mkono wa kulia, ukaambiwa faama man utiya kitabahu biyamini fayaqulu haum, yule anayepewa mkono wa kulia atasema tizameni, iqra'u kitabia, someni kitabu changu, inni dhanantu, inni aiqantu, nilikuwa na yaqini anni mulaqin hisabia, nitapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo siku hiyo fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha ya kumridhisha kabisa. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.